CCM oye! CCM safi!
Safi.
Nyathorogo mpo?
Upo.
Ah, mbona kama hamna amani hivi? Wangapi wana amani wanionyeshe mkono. Nione amani hapa. Roho safi. Jafari safi. Ongujo safi. Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Kwa ajili ya muda, mimi niseme mambo mawili makubwa kwa haraka sana. Jambo la kwanza, nimesimama hapa kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu wakati nilipokuja Rorya kama kiongozi wa hapa, nilikuta mmefanya uchaguzi na mkawa mmempitisha Jafari Wambura Chege kuwa mgombea ubunge. Na wakati ule kulikuwa na maneno maneno kidogo, lakini tukawaambia huyu Jafari anatosha. Na kweli baada ya miaka 5 leo hii tunaweza kuulizana, Jafari anatosha hatoshi? Amefanya kazi kwa spidi kubwa ndani ya miaka 5, kazi inayoonekana. Nasema uongo? Na mimi sikukaa sana Rorya, nimekaa kwa muda mfupi, lakini wakati ule tuliweka majembe mawili. Tuliweka Jafari na tukamweka Geoffrey. Na nimefurahi nimemwona Geoffrey tena leo anatetea kiti, na nyinyi wenyewe mmempitisha, manake mmeridhika na kazi aliyofanya kwa miaka 5. Uongo kweli? Geoffrey anatosha hatoshi? Lakini washukuru tena, baada ya muda mfupi, wakati huo usipo sasa, mkatuletea kiongozi shupavu, mtu mtulivu ambaye yeye hana papara, ni kazi tu. Ameituliza wilaya yetu na mambo yanakwenda vizuri, na huyo si mwingine ni mwenyekiti wetu mzee wangu Ongujo. Wangapi wanamkubali kazi yake? Na kazi yake mmeiona. Leo hii amesimama kuambia majembe tunayowaletea Jafari Wambura Chege na Geoffrey, muwape mitano tena. Mnakubali mnakataa? Hapo vipi? Jafari mitano tena na Geoffrey mitano tena. Kazi yangu ya pili ambayo nimekuja kuwaomba kwa muda mchache ni kuomba kura za Mheshimiwa Rais. Japokuwa mimi sipo hapa, lakini chama chetu cha Mapinduzi ni chama ambacho kina uadilifu wa miaka mingi na mrefu sana. Na mimi siwezi kusimama hapa kuwapa bla bla. Mimi naunga mkono jambo ambalo nina uhakika nalo. Na mnanifahamu, hata wakati nafanya kazi mimi nilikuwa sina kona kona. Mimi napenda kunyoosha mambo, sio? Kwa hiyo ninawaambia hivi, nimekuja kuunga mkono kura za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nikiwa na uhakika kwa kazi yake nzuri. Kwa miaka 4 amefanya kazi kubwa inayoonekana. Na wanasema hivi, vitu vikifanyika vinaonekana kwa macho, hata kipofu anaona. Uongo kweli? Kwa hiyo ninakuja kuwaomba tupige kura tatu tarehe 29 Oktoba. Kura ya kwanza tumpe nani? Tumempa Rais Samia Suluhu Hassan. Uongo kweli? Wangapi watampa Samia Suluhu Hassan kura? Niona mikono yenu. 25, 29, 2025, mnampa nani? Samia Suluhu Hassan. Kwa kifupi tunaita SSH, au sio? Hapo vipi? Nyathorogo mnakubali mkataa? Kura ya pili mumpe Jafari Wambura Chege. Kama amefanya kazi kubwa na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Miaka 5 tena inamuhusu. Uongo kweli? Wangapi watampa Jafari? Na kura ya tatu ninaomba kwa heshima zote mumpatie mgombea udiwani Geoffrey. Amefanya kazi kubwa kwa miaka 5 na sasa hivi anastahili mitano tena ili aendelee kazi nzuri ambayo alikuwa ameifanya. Hapo vipi? Nitarudi tena siku nyingine tutazungumza kwa kirefu. Leo asanteni sana kwa kunisikiliza na hongereni sana kwa mapokezi makubwa mlivyojaza ukumbi, inaonyesha tarehe 29 mtatiki kura tatu. Hapo vipi?
Asante.
Asanteni sana.